Yes, track hapa unaisikiliza hapa kupitia Joto la Mchana, inakwenda kwa jina la Mwaka Huu, na ni track ambayo imefanyika Mtemi Records, na waliohusika humu ndani mimi siwajui, lakini pia yuko mtu ambaye ana majibu ya wapi wakina nani ambao wamehusika katika track hii. Katika laini ya simu, habari ya mchana bwana.
Habari ya mchana ni nzuri kabisa kaka Noeli. Habari hapo studio?
Mimi niko poa sana, nimechangamka, niko vizuri, ile mbaya sijui mwenzetu huko ulipo.
Bwana, mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Ya, unasikika na mamia wa Tanzania kutokea kusini mwa Tanzania kupitia show ya Joto la Mchana. Watu wanatamani kufahamu tunazungumza na nani?
Ndiyo, ndiyo. Bwana, mimi naitwa Reverend Lutego, alimaarufu kama producer Ada Beats.
Arabi kutoka Mtemi Records, ndio?
Ya, kutoka Mtemi Records Mkwawa.
Okay, na tuna track ambayo tunaisikiliza hapa.
Ndiyo.
Tumeisikiliza lakini tunairudia tena kuisikiliza hapa. Inakwenda kwa jina la Mwaka Huu.
Ndiyo.
Hatuwajui walihusika katika wimbo ni akina nani, na track sawa imefanyika Mtemi.
Ndiyo.
Tuambie kwa nini Mwaka Huu?
Mwaka huu unajua, ni mwaka wa baraka sana kwa upande wangu. Ni mwaka ambao nimesha viona vitu vingi ambavyo nilikuwa natamani nivione kwa miaka mingi, lakini hatimaye mwaka huu nimepata majibu angalau kwa sehemu. Hivyo basi nikaona kwamba ni vizuri ni mshukuru Mungu kupitia wimbo huu, na ndio maana nikaita Mwaka Huu. Yeah. Na kwa upande wa waimbaji, mimi ndo kiongozi kama producer Ada Beats, lakini pia nikajaribu kushirikisha waimbaji ambao nimekuwa nimefanya nao kazi kwa mwaka huu wa 2024. Kwa hivyo nikajaribu kuwaomba tuweze kushirikiana katika project hii, na ambao nilialika watu wengi of course. Nimefanya kazi na waimbaji wengi, lakini wale ambao walipata nafasi basi ndio waliweza kufika studio na tukaweza kushiriki katika kuandaa kazi hii.
Mimi tu ndo hujanialika.
Of course nilitoa tangazo kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa active huko Instagram, Facebook na status huko WhatsApp ndio waliweza kuona hilo tangazo. Wengine walikuwa mikoani huko, wengine walikuwa kwenye huduma, wakani please bwana, tulitamani tuwepo, lakini basi watatuwakilisha wale ambao wamepata nafasi. Basi waliopata nafasi wakafika studio tukafanya kazi.
Okay, na hebu unaweza kutuambia sasa kwa katika mwaka huu tunaelekea mwishoni mwa mwaka, lakini wewe umehusika pia kwa sehemu kubwa sana kufanya kazi na Radio Furaha kupitia project ile ambayo tumeifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unauzungumziaje huu mwaka katika tasnia ya muziki wa Injili?
Kwa kweli ni mwaka ambao nimeona wa mafanikio, kama jinsi ambavyo Radio Furaha ina support muziki wa Injili, na tumeona jinsi ambavyo ilifanyika na kwa ukubwa ambao watu wengi hawakutegemea. Kwa hivyo kwa waimbaji nimeona ni kama mwaka ambao umekuwa wa mafanikio sana kwa wale ambao walikuwa tayari lakini kujitoa kufanya muziki mwaka huu. Nimeona ni mwaka ambao wa mafanikio. Binafsi nikijielezea mimi kuhusiana na Radio Furaha na namna ambavyo waimbaji wamenufaika, mimi nashindwa kueleza kwa kweli. Yaani natamani siku moja nije nipate kipindi hapo Radio Furaha hata masaa matatu hivi.
Okay. Na wale ambao wanatamani kufanya kazi lakini bado uwezo wao uko chini sana, nimeona ukiwa unafanya nao kazi, labda hii kwako kama producer ama mwandaaji wa muziki inakupa ugumu kiasi gani, lakini kwa nini unawapokea?
Unajua mimi passion yangu toka nimeanza mziki kaka Noeli, mimi napenda kufanya kazi na wale waimbaji ambao wamedharaulika. Yaani wale ambao hawachukuliwi maanani ndio mimi napenda sana kufanya nao kazi. Na ndio maana nilipewa nickname moja kwenye mitandao yangu ya kijamii, ukipitia utaona kuna neno limeandikwa Mfanyilavangi. Sasa hiyo Mfanyilavangi hiyo ndo nilipewa na watu kwa maana ya kwamba mimi ni mtu ambaye naibua, yani natoa watu kutoka chini nawaonesha njia, wakishafanikiwa waendelee tu na safari. Na mimi ndo furaha yangu siku zote. Yani mimi nikifanya kazi na mtu ambaye haelewi chochote, nikamuonesha njia, akafika stage akasema bwana sasa naweza nikaendelea, mimi ni ruksa. Yani si huwa sing'ang'anie watu. Kwa mimi furaha yangu nikimtoa mtu chini haelewi chochote, namtengenezea njia, akishajipata ni ruksa kuendelea na safari huko mbele.
Na unawaambieje sasa watu ambao wanatamani kufanya kazi pamoja nawe?
Mimi nawakaribisha sana, nipo tayari kufanya kazi na waimbaji wowote. Sio kwamba ni hata wale ambao wameshajipata kwamba nitashindwa kufanya nao kazi, hapana. Lakini kwa wale waimbaji ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu, nipo tayari muda wowote. Kwa hiyo nawakaribisha sana tuweze kufanya, na of course tumeplani kufanya mambo makubwa zaidi huko mbele. Kwa hiyo kuna vingi vizuri ambavyo vinakuja huko mbele, watu wawe tayari.
Okay. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka, neno lako moja kwa waimbaji ambao ulishawahi kufanya nao kazi na wale ambao unatamani kufanya nao kazi, unawaambiaje?
Mimi ninachotamani kuweza kusema ni kwamba watu wasikate tamaa. Hicho ndio kitu Kikubwa ambacho mara nyingi sehemu yoyote ile nikisimama na kupewa nafasi ya kuzungumza, huwa najaribu kuwahasa watu kwamba watu wasikate tamaa. Muziki una changamoto nyingi nyingi nyingi, lakini wakikata tamaa watajikuta wanapiga mark time, watafika tena sehemu watatamani kurudi, alafu muda unakuwa umeshaenda. Kwa hiyo kuna wale watu ambao walishakata tamaa muda mrefu, hebu niwakumbushe kwamba muziki ni kitu ambacho kina changamoto nyingi sana na kina changamoto kubwa. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, waimbaji wasikate tamaa. Huwezi jua, na kauli mbiu yangu moja nasema you never know. Yaani dakika moja mbele unaweza kujikuta unakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo kukata tamaa sio kitu kizuri. Yeah.
Bwana, mimi kushukuru sana. Sasa kabla hujaondoka, tunatamani tusikie kapela hii hapa. Ulifanya mwaka jana, ukafanya mwaka huu. Mimi sijui. Twende kwenye chorus. Uliomba mwaka huu.
Niliomba mwaka juzi, nikaomba mwaka jana, nimeomba mwaka huu. Baba umejibu, niliomba mwaka juzi.
Bwana, mimi kushukuru sana. Watu wataenda kwenye simu bwana.
Jamani kaka Noeli, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Nikutakia mchana mwema. Bwana, nikushukuru sana, nikutakia wakati mwema.
Asante sana kaka Noeli.
Asante sana.
Nimeomba mwaka jana, nimeomba mwaka huu, Baba umejibu. Niliomba mwaka juzi, mwaka jana, nimeomba mwaka huu, Baba umejibu.
Umenipa kicheko.
Baba umejibu.